Uko karibu kukuja. Watu walimsifu Rais Moi sana. Wakati Moi anakuja watu walikuwa wanaumia. Si ni ukweli? Wakwenda kumwimbia, sijui walikuwa wanaimba aje. Kuna design nyingine ilikuwa inaimbwa. Lakini ukikuja kanisani na muimbia Bwana kama mgonjwa. Wimbo imekuja? No, sijasema, unajua kuna nature ya mtu, lakini kuna mtu anapenda kuchezea binadamu kushinda kumchezea nani? Bwana. Sijasema kuna mtu mwenye hata chezea binadamu na yani nature yake amefurahia ndani ya roho yake, lakini hachezi. Lakini kuna ule mtu anacheza kama huyo Daudi alikuwa anacheza mpaka nguo zinararuka na ni president. Peter ukuje. Nisimalizie time yako. Nikimaliza kupea like 10 minutes 20. Na mimi najua umejipanga kutupeleka mbele kidogo. Karibu sana mwalimu. Welcome.
Bwana asifiwe. Ataiwe Yesu. Ataiwe Yesu inge. Mwaseo. Na kone museo. Ndaya ni ya Yesu Kristo. Osainge tipingi kuma kula kwi kiveti chakwa na ciana ciakwa. Naweza watafsiria wageni
Wapokea salamu nyingi kutoka kwa bibi yangu.
na watoto. Asante sana basi. Kumbe na ni kama ni yeye peke yake hana jina ya Kikamba. Mtafutie ile jina ya ile yake pia anafaa akuwe naye. Asante sana kwa nafasi hii nimepata kukuja hapa mara ya tatu. Namshukuru Elohim wetu kwa kazi yale yote ambayo ametuwezesha sisi tukafanye na pia nyinyi mkafanye. Tumefurahi tulipopata nafasi na tukapata wito wenu kwamba tuhudhurie mkutano katika mtini siku ya leo. Tumekuwa tukiomba kwa ajili ya yote, kwa ajili ya yenu, kwa ajili ya nyinyi, kwa ajili ya kila watu wote ambao wamemwamini jina la Masihi, ili sisi sote tupiganie hii mbio tuweze kurithi ufalme ule, kwa sababu tuko na picha kubwa katika imani hii, na picha yenyewe ni kupata uzima wa milele. Picha kuu ni kupata ufalme wa mbinguni na pia tupate uzima wa milele. Hatuna lengo lingine. Hatuwezi tukakuja hapa tukaongelea mambo ya maendeleo ya kimwili. Hatuwezi tukafika hapa tuongelelee mambo ambayo labda inatufaidi sisi katika kazi yale yote ambayo tunafanya ya kimwili. Tunaongelelea yale yote ambayo yanahitajika ili mtu akishamaliza mbio yake katika ulimwengu huu na ifike wakati ule Masihi atakuja, turithi ufalme ule. Atukuzwe Masihi. Kwa ndugu ambao wametangulia, nataka niseme ya kwamba wametunenea mengi na mimi sitaenda sana kwa sababu bado niko na wageni wengine pia ambao hata nao wamekuja hapa na wako na pahali pa kufanya katika siku ya leo kwa kazi ya Bwana. Labda tu nitangulize kusema ya kwamba tukiwa sisi hapa, sisi ni watu ambao ni tofauti. Sisi ni watu ambao ni tofauti. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 tunapata neno ambalo Elohim wetu anawaambia wana wa Israeli kwamba wakishika sheria za Mungu wao ni watu tofauti kuliko wale wote ambao wako duniani. So ningetaka tu kutanguliza kusema kwamba tunapoongea hivi sasa, sisi ni watu tofauti kabisa. Bwana asifiwe. Sisi ni watu tofauti kabisa. Sisi ni taifa ambalo tumeteuliwa na Baba yetu wa mbinguni alipotuma mwana wake Yahshua Masihi afe dunia hii kwa ajili yetu. Tukawa watu tofauti. Tunasomewa 19 verse 5.
Sasa basi,
Sasa basi ikiwa mtashika na kutunza sheria hizi ambazo nawapea siku ya leo. Musa akasema,
Na kulishika amri zangu,
na kulishika amri zake Bwana wetu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko mataifa wote walioko duniani.
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
Sasa tunaweza sema ya kwamba sisi ni watu ambao ni tunu mbele ya Mungu, mbele ya Muumba wetu, mbele ya Elohim. Sisi ni watu ambao tunaitwa tunu. Tunu ni watu ambao kwa Kiingereza tunaita peculiar, watu tofauti. Atukuzwe Masihi. Ikiwa sisi ni watu tofauti, tumeitwa tukawa takatifu, taifa takatifu. Tukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza, nafikiri wa kwanza 2 mstari wa 9, na tuambia kwamba sisi tumeitwa tukateuliwa tukawa watu wa Mungu peke yake, taifa takatifu, taifa ya kifalme. Linatuambia nini andiko hilo?
Ndiyo mstari wa
2:9.
bali ninyi ni mzao
Wa kifalme,
kuhani wa kifalme,
msao wa kifalme, taifa takatifu.
taifa takatifu.
Bwana asifiwe. Na taifa takatifu ambalo sasa ni sisi, tuko na kimila zetu, jinsi ambavyo unaenda ukapata mataifa wote wale ambao wako katika duniani, kila mmoja unapata wakiwa na utamaduni zao. Atukuzwe Masihi. Sisi nasi tukiwa taifa takatifu tuko na tamaduni zetu. Tamaduni ni jinsi ambavyo tunajiendesha sisi na kufanya mambo. Sisi kama watu wa Mungu, sisi kama watu wateule ambao watu ambao waliteuliwa duniani, tukawa taifa takatifu mbele ya Mungu wetu baada ya kuoshwa kwa damu yake Yahshua Masihi. Tukaitwa tukawa watu takatifu kabisa, na tuko na tamaduni zetu, njia ambazo tunajiendesha tukiwa katika nyumba hili. Kwa sababu tukiwa katika nyumba hili tunahitajika tuweze kutimiza mapenzi ya Bwana. Tuko ulimwengu huu tukiwa watu takatifu na tuko na lengo moja tu ya kwamba turithi ufalme ule. Na kabla ifike wakati ambapo tutakabidhiwa ufalme huo, kwanza sisi tunahitajika tuenende katika njia safi mbele za Bwana. Tuitwe watu wataua, tuitwe watu ambao mienendo yetu inaandamana na sisi kuitwa takatifu, taifa takatifu. Bwana asifiwe. Na hivyo basi tunakuja sasa siku ya leo tuimisane kidogo kuhusu jinsi ambavyo tunajiendesha sisi. Bwana wetu asifiwe. Nitazungumzia tamaduni za kanisa la Bwana. Na ninapoongelelea tamaduni, tamaduni inakusa inaongelelea vitu vingi. Tukisema tamaduni inaongelelea vitu vingi. Kitu ya kwanza ni mitindo ama styles. Kuna pia mila zetu, kuna taratibu zetu, kuna vile hata vile tunaongea, hizo zote, na pia kuna imani ndani ya tamaduni. Kuna imani, kuna mitindo, kuna mila na kuna taratibu na vitu vingine ambavyo tutaendelea kuona hapo. Labda niende moja kwa moja, nataka nianze na imani. Nataka nianze na imani. Wale watu wote ambao wako duniani, tukirudi shule, nikiwa primary nakumbuka nilikuwa naambiwa kwamba kuna watu, aina za watu wenye wako dunia hii, si hata dunia hii, Kenya hii. Tukaambiwa kwamba ukienda sehemu zile za Lake Victoria unapata watu ambao wanaitwa Wajaluo. Nikaambiwa tena ya kwamba Wajaluo wao walikuwa sijui wamegawanyika mara tatu. Nikaambiwa sijui kulikuwako na Chokomolo, Chokowi.
Jokomolo, joka
Na nikaambiwa tena baadhi ya hao mataifa hao kuna wenye wamepotea.
jua
Atukuzwe Masihi. Amepotea kwa nini? Amepotea, unapotea, taifa lolote lile linapotea likikosa kushika tamaduni zake. Zinapotea. Zikikosa, taifa likikosa kushika Imani yake, kushika tamaduni, kushika mitindo, kushika vilata, vitu vingi ambavyo taifa lazima ifuatilie ndo iweze ikahesabika kwamba ni taifa ambalo linasimama. Sisi pia tuko na tamaduni zetu ambazo tukikosa kufuata tutapotea. Ikiulizwa siku zingine, miaka ambazo zinakuja ya kwamba iulizwe kulikuwako na kanisa lilikuwa linaitwa hivi, tutapotea tusiposhika taratibu ambazo tuko nazo, tukikosa kushika tamaduni tulizo nazo ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu kupitia mwana wake Yeshua Masihi ama Yesu Kristo. Atukuzwe Masihi. Tukianza na imani yetu, tukaambiwa nazungumzia vitu vinne katika imani yetu. Kwanza kabisa ni kuhusu ubatizo. Tunaamini ya kwamba tunaamini katika wokovu kupitia jina la Yesu Kristo, na tena kutoka kwa kutubu kutoka kwa dhambi na ubatizo katika jina la Masihi. Na ubatizo wenyewe ni kule kuzamishwa kwa maji katika jina la Masihi. Atukuzwe Masihi. Jina la Masihi ni jina lenye nguvu. Hata wale wazee ambao wanaambiwa kanisani, inasemekana ya kwamba kukiwa na mtu ambaye ni mgonjwa, waite wazee wa kanisa ili waombe, wapake mafuta katika jina la Masihi na atapona. Jina lenyewe ni jina lenye nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Jina la Masihi ni jina lenye nguvu. Ni jina lenye nguvu. Kwa sababu jina lenyewe ni jina tukufu. Tukisoma katika kitabu cha Filipi 2:9 tunaambiwa kwamba Mungu wetu Elohim alimtukuza Masihi akampa jina lililo kuu kuliko jina lolote linaloweza kutajwa wakati huu mbinguni na chini, nyakati hizi na hata zile ambazo zinakuja, ili kila goti liweze kupigwa kwa jina la Masihi. Kwa sababu jina la Masihi ni jina ambalo lina nguvu kuliko majina yote ambayo yanatajwa na watu ambao wako ulimwengu huu.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina lake Yeshua Masihi kila goti liweze kupigwa
lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya Yesu Masihi ni Bwana kwa utukufu wa Baba.
ya duniani, ukiri ya kwamba Yeshua Masihi ni Bwana ati utukufu wa Bwana. Atukuzwe Masihi. Jina la Masihi, hivyo ndivyo sababu tunaambiwa kwamba na mtu abatizwe katika jina la Masihi. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37 tunaambiwa kwamba walipokuwa akiongea siku ile wa Pentekosti, Roho Mtakatifu ukashukia wale wote ambao walikuwemo pale, mpaka hata watu ambao walikuwa wamewazunguka wakasikia wao wakinena kwa lugha tofauti. Wao pia wakauliza Petro, tuweze kutende nini, tutende nini mbele za Mungu ili hata sisi tuweze ku Walipowasikia hayo wakakonga mioyoni mwao, wakaambia Petero na wengine wale, tutendeje ndugu zetu?
Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni
Petero akawaambia, tubuni nyinyi nyote muweze kubatizwa kila mmoja kwa jina la Yesu Masihi, kwa sababu jina lenyewe ni jina lenye tukufu,
kila mmoja kwa jina lake Yesu Masihi, mpate ondoleo la dhambi zenu,
upate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapata nguvu ama karama za Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Atukuzwe Masihi.
Amen.
Jina la Masihi ni jina lenye tukufu. Hata tukisoma katika kitabu cha Waebrania 1:6 nafikiri, tunaambiwa ya kwamba baada ya Masihi kukufa na kufufuka, yeye akaketishwa mkono wa kulia wa Mungu huko juu mbinguni, akishafanywa bora kuliko malaika, kwa sababu jina alilolirithi yeye ni tukufu kuliko jina lao. Ninasema nini kama umepata?
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni.
Hapo ni wapi?
1:6.
Na 1:3.
Yeye kwa kuwa ni Mungu ambaye alisema zamani
Haya, fanya ima basi.
katika manabii,
Alikuwa ananena wakati ule mwingine kupitia wanabii.
Sehemu katika sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Sehemu katika sehemu, kila sehemu ni yeye leo siku hii ya kwamba ama wakati
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
ananena nasi kupitia mwana wake Yeshua Masihi aliyemweka kuwa mrithi wa wote.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu.
Tena kwa yeye alifanya ulimwengu kwa jina la Masihi, kwa sababu hapo mwanzo Mungu alikuwa ananena na mambo yalikuwa anatukia, akaumba vitu vyote, akaumba ulimwengu na nchi, mbingu na nchi, kila kitu ambacho tunaona kwa jina la Masihi.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, alivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake.
Yes. Ama umefika wapi?
Nimefika tatu.
Umefika tatu, endelea sasa.
Akisha kufanya utakaso wa dhambi,
Kisha baada ya kufanya utakaso kwa dhambi, akaenda huko mbinguni akaketi mkono wa kulia wa Mungu wa huko juu.
akiketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kuliko malaika, wakati
Amefanyika bora kuliko malaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina alilorithi lilivyo tukufu kushinda lao.
jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Jina la Masihi ni tukufu kushinda majina ya malaika.
la malaika.
Ndiposa tunaambiwa kwamba kila mtu na abatizwe katika jina la Masihi. Kwa hivyo jina lenyewe la Masihi ni jina lenye tukufu, ni jina lenye nguvu. Ndiposa hata tunaambia kila mmoja hapa aweze kubatizwa kwa jina la Masihi, na kubatizwa kwenyewe ni kule kuzamishwa kwa maji na upate Roho Mtakatifu. Ukibatizwa kwa jina la Masihi, kule kuzamishwa kwa maji, hapo ndipo macho yako yatafunuliwa. Nataka tusome kitabu cha Efeso 1:17. Na jina lenyewe, jina la Masihi likiwa tukufu vile tumeelewa, hatupaswi kutaja jina la Masihi ovyo ovyo. Hata kubatizwa kwenyewe haifanywi na mtu yeyote yule kwa jina la Masihi, kwa sababu kutajwa kwa jina la Masihi ni jina takatifu, ni jina lenye nguvu, ni jina tukufu. Linasema nini?
Elohim wa Bwana wetu Yeshua Masihi, Baba wa utukufu, awape nanyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Baba wa utukufu, awape nanyi roho ya hekima kumjua yeye. Endelea.
Macho ya mioyo yenu
Ya macho ya mioyo yenu yaweze kufunuliwa.
yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Yatiwe nuru. Kwanza ukishabatizwa kwa jina la Masihi utajua nini?
Sorry. Mjue tumaini la mwito wake
Tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
jinsi lilivyo,
Kitu ya pili pia, endelea.
na utajiri wa utukufu
Utaelewa pia jinsi ulivyo tajiri, jinsi ulivyo tajiri ukiwa vile huko.
wa urithi wake
Sasa ukishamwamini Masihi, wewe ni mtu tajiri kabisa kuliko wale wote matajiri ambao wanatajika katika ulimwengu huu.
na ubora wa ukuu
Na uporo wa ukuu
wa uweza wake ndani ya tuaminio jinsi lilivyo,
kwa uwezo wake sisi kwetu tunamomwamini jinsi ulivyo. Endelea kidogo.
kwa kadri ya utendaji
Kwa kadri ya utendaji wa kazi yake.
za uweza wake
Na nataka uendelee, kuna neno nalitaka hapo.
aliyotenda katika Masihi,
Tulia sasa. Mambo ya hayo yote ambayo tumetajiwa hapo, ya kwamba uweze kukujua tumaini ambalo tumemwitiwa, uweze kujua tena nguvu jinsi kuu, nguvu ambayo tumepewa sisi watu ambao tunamwamini. Mambo hayo yote aliumba, alitenda kwa kufanya nini? Endelea sasa.
aliyotenda katika Masihi
Mambo hayo yote yalitendwa na Bwana wetu Mungu wa mbinguni kwa Masihi alivyomfufua.
alipomfufua katika wafu,
Kwa sababu tena sasa, tulia sasa hapo ndugu msomaji kidogo.
akamweka mkono wake wa kuume.
Sasa tukibatizwa, kubatizwa kwenyewe inaashiria kukufa na kufufuka kwa Masihi. Ikiwa sasa maneno haya ambayo tumesomewa hapo yalitendwa na Mungu mwenyewe baada ya kufufua Masihi na akamketisha katika mkono wake wa kulia huko mbinguni. Sisi nasi tukishabatizwa katika jina la Masihi, Tunapata kusikia kutoka Matendo ya Mitume 10:42. Siendi sana, na sasa ningetaka sasa tujiulize kidogo ikiwa hii ndio njia ya kipekee. Nimewaambia kwamba kuna mabatizo mengi mengi yaliyo katika dunia hii. Hata nakumbuka sisi tukiwa wadogo, atukuzwe Masihi. Bwana wetu asifiwe. Nakumbuka tukiwa watu wadogo, watoto wadogo. Sasa tukiwa watoto wadogo tulikuwa nursery, tulikuwa kwa Sabbath school huko. Tulikuwa tunaona pastor kila wakati anawabatiza. Hata sisi tulikuwa tunajibatiza tukiwa pale. Lakini nilipokuwa mtu mkubwa, sikuambiwa kwamba basi wewe ulikuwa umebatizwa hapo awali, sasa jiunge na kundi. Hapana, ilimbidi pastor pia anibatize. Kwa sababu kuna mabatizo tofauti tofauti unaopata katika dunia. Kwanza watu baada katika kanisa ama katika imani kuna watu tofauti. Kuna mwingine ambaye analitaja jina la Bwana wetu Yeshua Masihi kwa sababu anataka utajiri wake wewe mwenyewe. Anajua kwamba akikwambia sasa fanya hivi katika jina la Yesu. Hata nimesikia ukienda kanisa lingine wakati wa kutoa sadaka inasemekana wale ambao wako na 1000 kwanza watangulie. Wale wengine ambao wako na 500 kujeni, walio na 200 wakuje, others wengine sasa shilingi 50, shilingi 100. Watu hao wako nje, wako ulimwengu sasa kutafuta mali yao wao wenyewe. Na pia unapata ya kwamba wao, hata unaweza pata wao pia wanataja majina ya Yesu hata wanapobatiza. Lakini ubatizo wenyewe ni katika jina la Masihi na ni kule kuzamishwa. Nani anafaa kutumia jina hilo? Hebu tusome katika hapo, ni wapi ndugu?
42:10. Matendo ya Mitume. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na
Ya kuwa huyu ndiye Yeshua Masihi, ni yeye aliyeamriwa na Mungu wetu wa mbinguni, na kila mtu atapata toba, atapata kusamehewa dhambi zake kupitia jina la Masihi.
Mungu, awe mwokozi wa walio hai na wafu.
Jina lenyewe na lafaa kutajwa na wale ambao, unajua mtu kuwekwa kuwa pastor. Hata tukirudi Biblia, tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:1 uendelee mpaka 3.
Na huko Antiokia katika kanisa kulikuwako
Kulikuwako kule Antiokia, kulikuwako na watu ambao walikuwa wamemwamini.
walikuwa na manabii na
Ndani yao kulikuwa na manabii na walimu.
nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na
Yes. Na Manaeni na wengi ambao
Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme na Sauli.
Yes.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana kazi na
Walipokuwa wakimtumikia Bwana kwa kusali na kufunga, Roho Mtakatifu akawanenea akawaambia kwamba nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ambayo niliyowawekea.
Roho Mtakatifu akasema, tengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyoyawa. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao.
Wakisha kufunga wakaweka mikono. Tulia sasa, naongelelea kule kuwekwa kwa mikono, kule kutawazwa kuwa pastor ama kule kutawazwa kuwa mchungaji. Hauwezi ukaamka siku moja na ujiite mchungaji. Lazima uwe kwanza umetakazwa, kwanza umetawazwa, ukawekewa mikono na wazee, ndivyo uweze kuanza kazi. Atukuzwe Masihi. Sasa tunataka kujiuliza, kwa sababu ni yeye yule huyo ambaye tumetajiwa hapo, ni yeye anafaa kubatiza kwa jina la Masihi. Kwa sababu yeyote yule akitaja, kulikuwako na watu wengine siku zile enzi ya Paulo, kulikuwako na wakati Paulo alikuwa anatembea na kuenenda katika kazi ya Bwana, alikuwa ananena tu, akipata mtu ambaye amepakawa, anawaambia tu katika jina la Masihi, pepo wanaondoka. Ukatokea wakati mwingine ambao kulikuwako na watu wengine walikuwa wanatangatanga hata nao wakasema aje hata sisi tuweze kunena jina hili la Yeshua Masihi, Jinsi ambavyo Paulo ananena ili pepo chafu zitoke. Wakaanza kujaribu siku moja, wakapata mtu ambaye amepakawa, akamwambia maneno hayo yako katika Matendo ya Mitume 19:11 na kuendeleza. Watu hao ambao walikuwa wanatangatanga wakapata mtu ambaye amepakawa, akasema kwamba na kuamuru katika jina la Yeshua Mesihi ambalo Paulo
Wanahubiri.
anahubiri, na kuapia katika jina lile la Yeshua Masihi ambalo Paulo analihubiri. Pepo chafu ikamgeukia akamwambia, wewe ni nani? Namjua Paulo, namfahamu Yesu, wewe ni nani? Wakamchapa mtu mpaka akatoka katika nyumba uchi na amejeruhiwa. Kwa hivyo kubatizwa kwa jina la Masihi lazima uwe umebatizwa na mtu ambaye ametawazwa, amechaguliwa kuwa pasta, ili sasa unapokaa nijue ya kwamba umetimiza kitabu ya Yohana 3:3 kwamba hakuna atakayeweza kurithi ufalme ule pasipo kubatizwa na maji na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Masihi.
Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme.
Asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme ule. Hata upate mtu anajua kunena namna gani na hajabatizwa katika jina la Masihi, hakuna kuona ufalme ule. Kwa hivyo nawasihi ya kwamba tuweze hata kujiuliza, wewe ujioji wewe mwenyewe ujiambie, sasa nimebatizwa katika jina la Masihi. Nani alikubatiza? Atukuzwe Masihi.
Amen.
Pastor, wewe ulibatizwa.
Yes.
Nakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Tarehe 20 mwezi wa 8
Tarehe 20 mwezi wa 8 1988 ukabatizwa katika jina la Masihi.
1988. Katika jina la Yesu.
Kule kuzamishwa kwa maji. Okay, katika jina la Masihi. 88 ilikuwa miaka ngapi? Okay. Sasa kubatizwa kwenyewe sasa ni kule kuzamishwa na mwenye alikubatiza. Unajua katika kanisa hili la Bwana, hili ni kanisa ambalo linafuata mafundisho ya mitume. Hili ni kanisa ambalo linafuata mafundisho ya Yesu Kristo aliyotupea kupitia mitume. Hatufuati vitu vingine. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukafuata vitu vingine. Kwa hivyo hata kutawazwa, kuwekelewa mikono mtu awe pastor au mchungaji, lazima pia iwe imetimizwa jinsi ambavyo mitume walikuwa wanafunza. Hii ni kanisa la mitume. Atukuzwe Masihi.
Amen.
Hatuna vitu vingine za kufuata huku isipokuwa mafundisho ya nani? Kanisa hili ya Church of God ni kanisa ambalo mitume wenyewe walikuwa na likajengwa. Hata Biblia inatuambia kwamba kanisa hili lilijengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Kwa nini ikuwe mitume? Kwa sababu hatuna mafundisho mengine isipokuwa yale ya nani? Pastor Res, wewe ulibatizwa mwaka gani? Imekuwa kitambo hata mpaka ukumbuke. Inakuanga hivyo hata ni kama umemuuliza mtu ulizaliwa lini, kwanza anafaa afanye hesabu kidogo kwanza. Na hata mwingine ajui alizaliwa lini, atasema tu nilizaliwa tu wakati kulikuwako wakati wa kuvuna. Hata asijue ilikuwa tarehe gani.
06.
06. Okay. Na ukabatizwa
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Kubatizwa kwenyewe ni kule kuzamishwa
Katika maji mingi.
maji mingi. Na ilikuwa kama ulibatizwa kwa bakuli, maji yanachotwa kwa bakuli ukamwa, yaani kule kuzamishwa kabisa.
Iliwekwa kabisa. Kuwekwa kabisa.
Mpaka ukazame kabisa, ili andiko liweze kutimia ya kwamba kukufa, kubatiza inaashiria wewe kukufa
Ikazama kabisa.
Na kufufuka.
na Masihi na kufufuka. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Sasa nimesikia pastor alibatizwa kwa kuzamishwa, Pastor Res pia alibatizwa kwa kuzamishwa na wengine wengi ambao sitawauliza hata mimi. Lakini yangu ilikuwa haikuwa kitambo kama nyinyi. Nasikia yenu ilikuwa kitambo kiasi. Sasa ilinafaa sasa tujiulize, ikiwa ni sharti mtu awe amebatizwa katika jina la Masihi na kwa Roho Mtakatifu ili aweze kurithi ufalme huu. Hatuna, niliwaambia, nilitanguliza kusema kwamba hatuna shughuli nyingine katika kanisa hili. Unaona hata siku ya leo mara yetu ya tatu kukuja hapa. Hatukukuja kwa sababu ya business. Hatukukuja kwanza kabla nikuja hapa. Sikuwa nimefika huku. Kwanza sikuwa nimepita kwa Fonsa, na kukuja kwangu kwa Fonsa ilikuwa kwa ajili ya jina la Masihi, kwa ajili ya Injili. Pia tumekuja hapa na tusemezane ukweli ya kwamba kubatizwa ni lazima. Kubatizwa pia lazima ubatizwe na mtu ambaye amewekelewa mikono. Sasa watu wa mjini, nataka tusemezane ukweli kusema ya kwamba lazima tuiangalie vizuri vile tulibatizwa. Unaweza kuwa umebatizwa kwa jina moja, lakini kwa wale ambao kuna wakati tulienda nchi ya Rwanda, wao walikuwa wanasema kwamba tumebatizwa katika jina la Masihi, lakini tulipoendelea kuuliza nani aliwabatiza, akasema kwamba kulikuwako na watu wawili. Baada ya kujua kwamba kubatizwa ni kuzamishwa na katika jina la Masihi, sasa wao wakajiuliza, si tufanye hivi, nibatize, kisha baada ya wewe unibatize kabla hatujatoka kwa maji, mimi nikubatize, Tutoke sisi wawili, sisi ni pastors, tuendeleze injili. Na mambo hayo yalitendeka, yalifanyika. Tukafika huko tukaambiwa kwamba kubatizwa kwenyewe ni kuzamishwa. Kubatizwa kwenyewe ni katika jina la, lakini ni nani alikubatiza? Kwa sababu ni lazima vitu ambavyo tunafuata ni kuanzia wakati ule Yesu aliondoka dunia hii, akatoka dunia hii akishawaagiza watu wote, wanafunzi wake mitume, wakaendeleza injili wakiweka mapasta hivyo hivyo mpaka ikakuja mpaka wa leo. Kwa hivyo tunataka kujiuliza, wenye waliwabatiza ni wale ambao wamewekelewa mikono na the lineage yao nasemekana nini? What do I say? Historia yao wameshikana na wale ambao tunapata kwa Biblia. Bwana wetu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba kwa sababu mmekuja nyumba ya Bwana, hata nimesikia historia yenu nikafurahia ya kwamba mlianzia Jumapili. Mlianzia wapi? Jumapili. Bwana si mtu aliwafunulia akawaambia ni siku ya Sabato lazima mtu atunze. Sio mtu. Hata ingawaje mtu alikuja akawaambia, si mtu, ni Bwana. Kwa sababu alikuwa anawajali, anataka nyinyi mrithi ufalme ule wa mbinguni. Sasa baada ya kukuja nyumba ya Bwana, mnafaa pia mbatizwe. Hata ingawaje ulibatizwa kwa jina la Masihi, nani alikubatiza? Ni wale wawili ambao nimesema, nimetoa mfano wa wale watu ambao walikuwa Rwanda. Ni watu wawili ambao waliamka siku moja. Hata mwingine anaweza amka siku moja. Kuna kwanza, hata siku hizi unapata mtu anajiweka pasta njiani. Anaweza anatembea anasema, sasa mimi nimetembea hivi kidogo nikaona kitu kama mwangaza imekuja ikaniingia. Saa hiyo anaamka. Hakuna kuamka na namna hiyo. Hata Paulo baada ya kuona maono yenye alionyeshwa njiani, hakuamka siku hiyo akasema mimi ndio pasta sasa. Kwa sababu ni yeye, sio kujiweka. Atukuzwe Masihi. Sio kujiweka. Ni lazima uwekwe. Hata ingawaje umetembea ukaona mwangaza ule. Atukuzwe Masihi. Hata kama umetembea ukatembelewa na malaika ukaambiwa sasa kutoka leo Hata ukiota leo ukibatiza, hauwezi ukaamuka kesho asubuhi uanze kubatiza kwa sababu uliota. Huenda ulionyeshwa kwamba kuna wakati ambapo utabadilika na utakuwa pasta, utawekewa. Uanze kubatiza. Sio kuona nimeona sasa usiku nimelala kabisa nikaota kabisa nimeona nikibatiza, kesho unaanza kuamka. Hii si mambo ya kujiweka, hii ni mambo ya kuwekwa, kuwekelewa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo watu waumini wa Mutini, nawaomba ya kwamba ili turithi ufalme ule. Niliwaambia hata mimi mfano ya kwamba tukiwa wadogo tulikuwa tunabatizana sisi. Kuna mwingine namkumbuka kabisa, alikuwa mkubwa wetu kabisa. Sasa anatuingiza katika maji, katika jina, kwa sababu tumekuwa tukisikia katika jina la Yesu Kristo na kubatiza. Sisi tunatoka sasa mtoni, sasa tunatetemeka sana na labda ni baada ya mvua. Baada ya mvua kumejaa kila mahali maji. Na vijana, hivyo ndivyo wakati vijana sasa wanatembea wakijibatiza katika uwanja, kila mahali kumejaa maji. Wanajibatiza. Atakapokuja nyumbani, sisi tukifika nyumbani tulikuwa tunachapwa. Nani amekuambia mjiweke maji vivi? Tulikuwa tunabatizwa na nani? Na so and so. Na tulipokuwa watu wakubwa hatukuulizwa. Nilibatizwa, acha niseme, nilibatizwa tarehe 11, ama tarehe 9. Tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 12, 2009. Naona nilibatizwa nyuma kwa Pastor Rev. Na ilipofika tarehe 9, nilipomwambia pastor, sasa pastor, nataka kuwa mtu mwingine. Nataka kujiunga katika taifa takatifu hili la Bwana. Hakuniambia, baadhi ya maswali aliniuliza. Alinipeleka kando akaniambia, sasa umeamua leo ya kwamba utabatizwa. Sawa. Unajua amri 10 na kuniuliza maswali mengine. Hakuniuliza kuna kijana yeyote alikuwa amekubatiza hapo awali. Ndio nimwambie ndio, aniambie sasa hakuna haja ubatizwe, endelea. Bwana wetu apewe sifa. Sasa nawaambia waumini wa Mutini kwa unyenyekevu ya kwamba lazima mubatizwe katika jina la Masihi. Na ikiwa hiyo ndio kitu yenye inahitajika, nakumbuka hata nikienda kwa nitoke kidogo, kuna watu, kwa wale watu ambao bado wanafuata kimila zao, kunatokea wakati mwingine ambapo labda mtoto anaanza kugonjeka kabisa. Kugonjeka, anakaa kama dume. Huyu ng'ombe wa dume kabisa. Unajua vile ndume huwa anakaa. Mtoto sasa akijifanya kama dume kila wakati anajiweka kama dume. Sasa wazee wataketi wajiulize, nini ilifanyika? Hata mwingine akisema kwamba haujui hii ni dhambi ya babu yake. Babu yake alikuwa anaiba ng'ombe. Kwa sababu unaanza kuona watoto wameanza hii haiko kanisani, yaani nawapea mfano. Wazazi hao wakiambiwa kwamba sasa ili kila kitu iweze kuwa sawa, lazima mbuzi achinjwe. Ikiwa hiyo ndio kitu ya kufanya mtu aishi mzuri, atakubali. Ikiwa hiyo ndio kitu ya kufanya mtu aishi mzuri pasipo na shida, atakubali. Ikiwa hiyo ndio kitu ya kumfanya sisi turithi ufalme ule, tukisoma kwa Biblia ya kwamba mtu awe amebatizwa kwa jina la Masihi na kwa mwenye amewekewa, lazima pia tuitikie ili turithi ufalme ule, kwa sababu lengo letu si kukaa kanisani kungoja Bwana atakapofika atuambie sasa wewe haustahili, wewe hujafanya kazi yako miaka 40, umekuwako kwa kanisani kila wakati. Lakini ifike siku ile ya mwisho waambiwe sasa kutoka leo ufalme ule ambao ulikuwa unaambiwa ya kwamba unakuja hautakabidhiwa wewe. Sababu gani? Wewe si wangu.
Hatutaki mambo kama hayo. Tunataka sisi sote turithi ufalme ule wa mbinguni na tuenende katika njia safi mbele za Bwana. Hiyo ni tamaduni moja ya sisi kufuata kwamba mtu awe amebatizwa. Bwana wetu apewe sifa. Lazima mtu awe amebatizwa. Ili imani ya pili pia tunaamini katika kutunza amri kumi ambazo siongelelei, kwa sababu tumefunzwa ya kwamba tutunze amri kumi. Tutunze amri kumi. Tutunze amri kumi. Sisi ni watu ambao ni tofauti. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 137 verse 3, watu wa Mungu ambao wamemwamini Mungu wamebatizwa katika jina la Masihi na watunze sheria za Bwana ni watu ambao wanaitwa tunu mbele za Bwana. Na hao ni watu kwanza, watu wa mataifa wanatuona sisi kwamba ni watu wa hekima vile tumeambiwa katika amri kumi. Unapata kugundua ya kwamba wakati ule ambapo wana wa Israeli walipelekwa na Bwana katika nchi ya uhamisho huko Babeli. Kufika huko watu wa Babeli wakawaambia wana wa Israeli, si mnaweza kutuimbia baadhi ya nyimbo za Sayuni? Kwa nini waulize waimbie baadhi ya nyimbo za Sayuni na hao Babeli walikuwa na nyimbo zao?
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie,
Walitaka tuwaimbie,
na waliotuonea walitaka furaha.
Walitaka furaha.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Akawaambia tuimbie baadhi ya nyimbo za Sayuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile tunaonwa na watu na vile hata tulivyo, sisi ni watu tofauti kabisa. Kwa nini waulize ya kwamba waimbiwe baadhi ya nyimbo za Sayuni na Babeli wako na nyimbo zao? Kwa sababu nyimbo zenyewe ni tofauti na nyimbo za Babeli, kwa sababu ya kile kitu ambacho tulio nacho sisi. Amri kumi tukitunza, sisi ni watu wa takatifu. Na tena kutunza kwa amri kumi, lazima mtu awe na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukisoma katika Biblia tunaelewa ya kwamba amri ni ya kiroho. Mtu hawezi akatunza amri kumi pasipo kukuwa na Roho Mtakatifu. Na mtu kukuwa na Roho Mtakatifu lazima kwanza abatizwe, vile tumesoma katika Matendo ya Mitume 2:37 kwamba Petro akawaambia kwamba tubuni na kila mmoja wenu abatizwe katika jina la Masihi ili muweze kupata msamaha ama ondoleo la dhambi. Kwa hivyo tuweze kutunza amri kumi, lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Kupata Roho Mtakatifu lazima sisi tuwe tumebatizwa kwa jina la Masihi. Bwana asifiwe. Kitu kingine ni kwamba tunaamini katika kukula meza ya Bwana. Tunaamini katika kukula meza ya Bwana. Meza ya Bwana kwa Kiingereza tunaita Lord's Supper, ama ukipenda unaweza sema Pasaka. Lakini ni meza ya Bwana. Hiyo ni mafundisho ya mitume pia. Hiyo ni mafundisho ya mitume tulioachiwa na mitume. Unapata kanisa la kwanza walikuwa wanajihimiza kila wakati wakijaribu kabisa kufanya vile mitume walifunza. Tukisoma katika kitabu cha Acts ama Matendo ya Mitume 2:42. Lakini sasa hatuendi sana hapo, nataka tu niseme ya kwamba kukula kwa meza ya Bwana ni kitu ambayo inahitajika. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Masihi alikula na mitume. Kwanza hakukuwa na mtu mwingine ambaye alichukuliwa huko, alichukua mitume ili sisi tuweze kujengwa katika msingi wa mitume. Atukuzwe Masihi. Tukisoma katika kitabu cha Yohana ama Mathayo, tuseme Mathayo 26 mstari wa mlango wa 26 mstari wa 17 hivi kidogo. Masihi aliketi pamoja na wanafunzi wake 12 ama mitume, ama ukipenda useme thenashara. Ilipofika jioni, ilifika wakati ambapo wakati wa kufanya Pasaka, Yahshua Masihi akaketi pamoja na mitume yake. Soma.
Hata siku ya kwanza Jumatatu,
Hata siku ya kwanza Wakamwendea wakamuuliza, wewe Rabi, unataka ukule wapi leo meza?
Wakamwambia, wapi utakapo Pasaka? Akasema, enendeni mjini.
Nataka uende kabisa, nataka waketi pamoja na thenashara hapo mbele.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu aliwaagiza, wakaiandaa Pasaka.
Kama alivyowaagiza. Wakaiandaa Pasaka.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Kulipokuwa jioni, kwanza simama msomaji. Ilipokuwa jioni, kulipokuwa jioni, yeye Masihi akaketi na nani?
Wanafunzi.
Wanafunzi
Pamoja na wanafunzi thenashara.
thenashara. Aliketi na mitume.
Yes.
Aliketi na mitume. Wakakula meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Mbona hakuketi na wengine? Kwa sababu alikuwa anaandaa kanisa kwa kujenga katika msingi ya mitume. Akaketi na mitume akamaliza Pasaka. Akasema kwamba yeye Masihi 6:53 sasa katika kitabu ya Yohana 6:53 katika kitabu ya Yohana akasema kwamba mtu asipokula meza ya Bwana hatuitane kitu na yeye.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wangu na damu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Na waambieni Masihi anaongea. Msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu, hamna uzima ndani yenu. Hamna uzima ndani. So tunaamini katika kukula meza ya Bwana. Kitu ya tatu, tunaamini katika kurudi kwake Masihi. Masihi kuna wakati ambapo atarudi dunia hii, yeye aweze kuanzisha utawala ulimwengu huu wa miaka 1000. Na watakatifu watakuwa watawala pamoja naye miaka 1000. Kisha baadaye ufalme utakabidhiwa kwa Baba ambaye atakuwa wote kwa wote. Bwana asifiwe. Tukisoma kitabu cha Ufunuo, kwanza Masihi mwenyewe aliongelelea mambo hayo akiwa katika duniani. Alipeana mfano, nataka tusome kitabu cha Luka. Vitabu viwili. Kitabu cha Luka 19 mstari wa 12. Yeye akaongea akatoa mfano ya mtu mmoja kapaila ambaye alienda mahali fulani.
Basi akasema, mtu mmoja kapaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ajipatie ufalme na kurudi.
Mtu mmoja kapaila alienda nchi ya mbali ili aweze kupata ufalme na afanye nini?
Akarudi.
Kwanza Masihi hapo anajiongelelea. Anasema kwamba kuna mtu alienda nchi ya mbali aweze kupata ufalme na afanye nini?
Na kurudi.
Arudi.
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara mpaka nitakaporudi.
Akaita watu 10. Akawapea mafungu 10. Kuna kitu nataka hapo mbele. Sasa naenda siku ya mbali, nchi ya mbali, fanyeni kazi.
Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma
Watu wa nchi wake wakamchukia, wakasema, wakatuma ujumbe wakasema hamtaki huyo awatawale.
kusema, huyu atutawale. Ikawa aliporudi akaupata ufalme wake,
Ikawa aliporudi amepata ufalme.
aliamuru waitwe wale watumwa.
Masihi anajiongelelea, anasema kwamba alienda kule kwa Baba aketishwe katika mkono wa kuume, ili akishapata ufalme atarudi dunia hii ili ufalme huo wa Yesu Masihi tuweze kushiriki katika ufalme huo. Mathayo 25:31, 25:31 inasema kwamba Masihi atakaporudi kama mfalme, sasa akishapata ufalme huko atarudi dunia hii ili kuweza kuanzisha ulimwengu huu, katika ulimwengu huu utawala wa milele, utawala usioharibika. Inasema nini?
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Atakapokuja mwana wa Adamu na malaika wote pamoja naye.
na malaika pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Tulia hapo, hata tusiendelee. Atakapokuja yeye ni yule kapaila mbali, yenda njia mbali apate ufalme arudi. Hapo anasema kwamba yeye Masihi atakapokuja na malaika wake wote pamoja naye, ataketi katika kiti chake cha enzi, wakusanye mataifa wote mbele zake, aanze kuwahukumu. Usiendelee kwa sababu ya muda. Tukisoma katika kitabu ya Ufunuo 20:4 tunaambiwa kwamba wale watakatifu watakaporudi Masihi, tunaamini ya kwamba Masihi mwenyewe atakuja katika ulimwengu huu aanzishe utawala huo, na tunaambiwa anapokuja wale ambao wako hai kwa Masihi watabadilishwa ili wamlaki yeye hewani.
Kisha nikaona viti vya enzi
Baada ya kukuja kwake sasa, Yohana akaona viti vya enzi,
Wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
wakaketi juu yake.
Nami nikaona roho zao waliokatwa
Roho zao, kuna watu ambao wamekatwa kwa ajili ya Masihi.
kwa ajili ya ushuhuda ya Masihi, kwa ajili ya neno la Mungu
Kuna watu ambao watakatwa. Tulia kwanza msomaji. Kuna watu ambao walikatwa kwa ajili ya jina la Masihi. Kuna watu wengine ambao bado watakatwa kwa ajili ya jina la Masihi. Yohana akaona wao wote wakiwa wamevuliwa, akaona roho zao wale wote ambao walikufa, waliokatwa kwa ajili ya jina la Masihi, wakiwa wamekuwa hai, wakaketishwa pamoja naye. Soma.
na kwa ajili ya neno la Mungu,
Na kwa ajili waliokatwa kwa ajili ya neno la Mungu,
na hao wasiomsujudia
na wale hao pia ni wale wasiomsujudu mnyama wala kupata chapa chake katika kipaji cha uso zao.
yule mnyama wala sanamu yake,
Endelea.
wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na
Cha uso zao wala katika mikono yao. Wao wakawa hai wakatawala pamoja na Masihi miaka 1000.
moja. Moja.
Hatuingilia hapo sana. Sasa kwa upande wa imani nimetaja vitu vinne. Ya kwanza ubatizo, ya pili nikataja amri 10, ya tatu nikataja Pasaka, na ya nne nikataja kuamini katika kurudi kwa Masihi. Na kurudi kwake ni wakati ambao hatujui, lakini tunajua kwamba imekaribia. Lakini wakati wenyewe hatuwezi tukawaambia ni tarehe hii, hatujui. Lakini tukiona ishara zile ambazo alitupea yeye akiwa katika ulimwengu huu, tunapata kuelewa kwamba kukuja kwake kumekaribia. Kukuja kwako labda nirudi kidogo kabla nitoke kwa upande wa imani. Ni kwamba kule kubatizwa kwa watu wakubwa, kwa upande wa watoto wanawekelewa mikono. Yahshua Masihi akatuambia hivyo katika kitabu cha Mathayo 19:13, 19 mstari wa 13. Akawaambia kwamba kuna wakati ambapo alikuwa amekusanyika na watoto wanafunzi wake, mitume pia.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Watoto wadogo na kuwaombea.
Wanafunzi wake wakamkemea.
Wanafunzi wao wakamkemea akisema, kila wakati tukifanya sherehe zile hata za zile ya kawaida, huwa inasemekana na watoto waondolewe hapa, kwa sababu kuna wazee wageni wa heshima ambao wanatarajiwa wakuje wakae mahali hapo.
Lakini Yahshua akasema,
Lakini kwake Masihi, mtoto mdogo ni mtu wa maana kwake.
wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ni wao.
Akasema kwamba waacheni watoto waje kwangu, wala msiwazuie, kwa sababu walio mfano wao ulimwengu wa mbinguni ni wao.
Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko.
Akaweka mikono yao akatoka huko. Kubatizwa kwa watoto wadogo, peaneni watoto wenu wadogo waweze kuwekelewa mikono, na hiyo ni kubatizwa kwao, na pia watapata ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataweza kufanya makao ndani yao, na Masihi pia atafanya makao ndani yao, na Elohim pia atafanya makao ndani yao, ili mnapotembea ukiwa katika Masihi, mnatembea ukiwa na Masihi mwenyewe, Elohim mwenyewe na Roho Mtakatifu, na utakuwa mshindi katika dunia hii. Lakini matendo hayo hayawezi yakatendeka pasipo mtu kubatizwa katika ubatizo ule wa ukweli. Bwana asifiwe. Nitakapomaliza nitauliza swali. Utamaduni wa pili, tamaduni ya pili, ya kwanza nimesema kwa upande wa imani. Kwa upande wa mitindo, tuko na mitindo yetu katika kanisa hili. Ya kwanza ni kwamba tuko na mitindo ya kuvaa. Tuko na mitindo ya kufanya nini? Kuvaa. Ukitoka katika hapa na uende hata ufike katika nchi city, miji tuko nayo katika ulimwengu Kenya hii. Useme hata uende mjini ama uende Kitui ama uende Machakos ama Nairobi, utapata kuelewa kwamba mavazi yaliyo pale ni mavazi ambayo hayastahili mbele ya hata waja mbele ya Mungu, mbele ya mzazi. Haistahili mbele ya mzazi, kwa sababu mavazi ya siku hizi unapata kuwapata mtu labda amevaa nguo ambayo imechelewa kuanza na inaisha haraka.
Na wako na kitu ambao wanasema mavazi yangu, chaguo langu. Lakini kwa kanisa la Bwana tumepewa jinsi ambavyo tunafaa kuvaa. Sisi tuko na mitindo ya kuvaa. Na tukaambiwa katika kitabu cha Petero 3:4, tukaambiwa ya kwamba watu waweze kuvaa jinsi ambavyo inampendeza Bwana. Lengo letu moja tukiwa katika kanisa ni kupendeza Bwana na kufanya mapenzi yake. Hatuna mapenzi ingine. Sisi tukiwa kanisa hili hatuna wakati wa kuchagua vile tunaweza vaa. Mavazi yangu, chaguo langu, alifiki kanisa hili. Atukuzwe Masihi. Alifiki kanisa hili.
Bali kuwe utu wa moyoni.
Nimesema Petro ya kwanza 3 mstari wa 3 na kuendeleza.
Kujipamba kwenu sio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia
Kujipamba kwetu kwa nje, na kujitia dhahabu. Kwanza sisi katika kuvaa tunaongozwa na sheria, tunaongozwa na kanuni ya adabu njema na hofu ya Bwana, na pia kule kupenda, yani kufanya kila jambo kabisa tuhakikishe ya kwamba tumefuta watu wakuje kanisani. Hebu kumbuka, labda tukivaa kanisani tumevaa katika tumejivaa kujiweka kabisa vitu vingi vya dhahabu. Ili tunapokuja kwanza kuingia hapo ndani, tukitembea hivi, hata mtoto mwenye anakaa huko nyuma lazima apinduka atuone, kwa sababu vile tumevaa ni kuvuta watu katika kimwili. Kanisa hili mitindo yetu ya kuvaa ni kuvaa nguo ambazo zimetufunika mzuri, sio ile nguo unavaa ukijua hata wewe ya kwamba ni kidogo. Na unajua ukivaa nguo yenye ni kidogo sana, hata unapotembea mwili yenyewe hata inafuta ikuje juu. Unapata kila wakati mtu lazima ashike shike. Hiyo si mtindo wa kanisa hili. Bwana asifiwe. Hiyo si mtindo wa kanisa hili. Na usiseme tukisema, na endelea kidogo.
Bali uwe utu wa moyoni usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika,
Uwe mtu wa moyoni usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika.
yaani roho ya upole na utulivu.
Simama hapo, enda kitabu cha Korintho wa kwanza 11 2 na hadi 5. Tukaambiwa tena na wanawake waweze kufunga kichwa na wanaume wasifunge kichwa. Hiyo ndio mitindo yetu ya kuvaa. Na mtu asiseme ya kwamba ninapovaa hivi, nikifunga kichwa, ninapotembea, hata katika kazi zangu za kila siku za siku sita, usifikirie ya kwamba mtu anajiona anaweza sema mimi ni mama na wewe bado ni mdogo. Hata ukifikiria wewe ni mama, hata usipojali yale watu ambao wanasema kukuhusu wewe, ukijiuliza wewe umezeeka, ili usije ukasema ya kwamba nikivaa hivi sasa, hata labda niko shule huko nafunza, mimi ni mwalimu, ninavaa hivi, watu wengine wamesuka nywele, watasema nini kunihusu? Watasema hiyo ndio hekima, kwa sababu ilisemekana ya kwamba wataifa watasema hiyo ndio nini? Hekima. Hiyo ndio hekima. Na usijione labda mitindo inayofaa ni hiyo, mitindo ya kuvaa ni hivyo. Na usifanye sasa kuona yale watu wengine wanafanya. Ukiona leo uone kwamba kuna mtu amesuka kabisa nywele kabisa ikawa mzuri, hata wewe unakuja kanisani labda unafanya kitu kumhiga tabia yake, hapo utakuwa umezini, umemsujudia, unamwabudu, unatamani. Labda huko vile wamefunga hizo, hata mimi sijui hata zinaitwa nini, huwa nasikia rasta kama ndio, sijui kama ni hivyo. Labda mtu kabisa ukimwona alafu anaongezea kuringa kabisa, unaona kama ni mzuri.
Hiyo haistahili katika kanisa la Bwana. Tunahimizana sisi tukiwa kanisa la Bwana ili Masihi atakapokuja asitupate tukiwa na vitu haifai kwake. Bwana wetu apewe sifa. Hata mwingine anaweza ona hiyo rasta, yeye atafute kakitambaa akifunge huku kabisa, ionekane watu wasiseme oh, ni kama huyu hajafunga mkiwa huko kwa kazini. Oh, huyu kama ni kama amefunga, amesuka na akafunga. Hiyo pia ni kusujudu na kuabudu yenye haistahili katika kanisa la Bwana. Atukuzwe Masihi. Tunahitajika kwamba tukue watu ambao wanapendeza Bwana, watu ambao wanafuta watu wakuje katika kanisa. Hata kama umekuja kanisa kama mama na mzee hajakuja kanisani, kusuka kwako nywele haitamfanya akuje kanisa. Anakuambia ya mwende, naona vile umesuka leo, tunaenda kanisa na wewe. Sio hivyo. Kuna kupamba kwetu wa ndani inamfanya mtu akuje kanisani. Labda anapokuja amechoka. Saa ile huwa tunahimiza akina mama wajue jinsi ya kumanage stress
Ya mzee.
ya mzee. Akikuja kabisa amekasirika, amekasirika huko, amechokozwa na mwingine. Wewe ukiwa mtu wa kanisa ambaye amejipamba ndani, atakapofika wewe umkaribishe. Hata ingawa unamuona amekasirika, unamwambia sasa sijui nikutengenezee chai kwanza ama nikupelekee maji ya kuoga. Na usimkaribie kwa sababu asikusabe kofi ile kali, kwa sababu amekasirika. Uongee na yeye kabisa mpaka atakapokuwa sawa, manage the stress. Sasa ni utu wa ndani ukirembeka itatusaidia tuweze kutimiza kazi ambayo tunahitajika kwake. Katika mitindo pia kuna mwenendo wa jumla. Mwenendo wetu wa jumla tumeambiwa katika kitabu ya Filipi 1:27 kwamba mienendo yenu istahili Injili. Mienendo yenu na istahili nini? Injili. Yes. Tufanye haraka kiasi.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo,
Mienendo yenu ikue kama inavyompasa Injili ya Yesu.
ili nikija
Ili nikija hata nisikie.
na kuwaona ninyi
Nisikie hata ama kuwaona nyinyi.
au nisipokuwapo,
Tusipokuja. Kwa sababu tukitoka hapa sasa hatujui tutakuja hapa lini.
niyasikie
Bwana wetu asifiwe. Tukitoka hapa leo hatujui tutakuja tena lini. Lakini tunaamini ya kwamba kuna wakati ambapo tutapata nafasi kukuja. So tukiwa nyumbani kwetu tusipokuja, hata tukisikia habari zenu tunafurahi.
au nisipokuwapo,
Tunasikia kwamba mienendo yenu inafasi inastahili.
niyasikie mambo yenu kama mnavyofanya nyumbani.
Simama hapo, labda tuende haraka. Tumemaliza mitindo. Pia tuko na, siwezi nikataja mambo yote, labda vitu vingine tutazungumzia siku nyingine. Na tena kuna maadili na tabia, ikiwa moja ya tamaduni zetu, maadili na tabia. Maadili na tabia ikuwe tabia nzuri. Wacha hata niende mbio sana. Tunafaa kuwa na maadili njema na tabia njema mbele ya watu wote, kwa sababu lengo letu sio kukubalika mbele ya Bwana peke yake, pia kukubalika mbele ya wanadamu, ili tunapoenda mbele zao kuwahubiria, mienendo yetu na tabia zetu ziweze kuwa zile ambazo zinahubiri hata yenyewe.
Jema.
Kwanza kuhubiri yenyewe, tabia yenyewe inaweza hubiri. Ukiwa mtu ambaye ako na maadili mema na tabia mema, inahubiri kwa upande wake. Hata kabla hujafungua mdomo wako unene, unakuwa nafsi nene, unakuwa nafsi nenewa kwingine, unaongelelewa kwingine. Watu wanasema, uliona vile huyo mama anakaa? Hata ingawa hakuongea, nilimuogopa kwa sababu ameshaona maadili na tabia.
Kuwe na maadili mema na tabia njema. Bwana asifiwe. Kitu kingine ni kwamba tuko na taratibu zetu pia. Pia tuko na taratibu zetu. Taratibu ya kwanza ni kukusanyika kila wakati Sabato. Hiyo ni taratibu ya kwanza. Na tulipata taratibu hii kutoka Masihi mwenyewe na mitume. Nimewaambia kwamba sisi tunajifunza kutoka Masihi na nani?
Mitume.
Na mitume. Kukusanyika kwetu kila Sabato ni taratibu. Acha nisisome mengi hapo kwa sababu muda umeenda. Ni taratibu yetu pia kuomba kila wakati. Masihi akatuambia katika Luka 18:1 ya kwamba
Ulikuwa
aliwapea mfano hii ya kwamba waombe kila wakati.
bila kukoma.
Bila kukoma. Unapolala, ukiamka usiku, ukiamka asubuhi, saa 2, saa 3, saa 6, kila wakati, kabla uombe, kabla ukule, ukiwa na hafla fulani, sherehe fulani, omba ukianza, omba ukimaliza. Ni taratibu zetu sisi kuomba. Pia ni taratibu yetu sisi kusoma Biblia na kujifunza mafundisho mengi yaliyo katika kitabu cha Bwana. Tunataka watu ambao wakiambiwa, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaitwa Waberea. Ukisoma 17, 21 ama 11. Ikasema kwamba watu wa Berea walikuwa watu waungwana sana.
Waungwana.
Wakiambiwa kuna jambo kama hili, wao walikuwa wanarudi kusoma kwa Biblia waone ikiwa yale ambayo wameambiwa ni ukweli.
Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa
Walilopokea lile neno kwa uelekevu.
walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku
Kuchunguza. Tunahitaji watu wa kanisa hili waweze kuwa watu ambao wanachunguza.
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Ndio wakiambiwa utembee mahali waambiwe sasa kuja nikuombee.
Ni Matendo ya Mitume kwa wale wanaandika.
Kumbe sikusema. Matendo ya Mitume 17:11. Ukienenda mahali ufike mahali waambiwe sasa kuja hivi, fanya hivi, kuja nikuombee, piga magoti nikuombee. Kwanza urudi Biblia, ujiulize kwa Biblia vile ambavyo ameniambia ni ukweli. Lazima mtu apige magoti mbele ya mwingine anapoombewa, Biblia inakwambia la. Sasa kimbia hapo. Na ukishamwamini Masihi, usiwe mtu wa ukisikia kuna mwenye anaomba wewe uko pale. Ukisikia wewe uko pale, wewe ukiwa Masihi umefanywa kuwa mtu kamilifu kabisa. Hakuna kitu unakosa. Uko na vitu vyote. Ukihitaji kwake Bwana, muumba wa vyote, muumba wa vyote, anayehesabu hata anajua hesabu ya nywele zetu. Anajua huyu ako na nywele kiasi hii, huyu amelemewa na upara ako na nywele kiasi hii, huyu ako na nywele kiasi hii. Kwa hiyo anatupenda. Tuko na taratibu ya kutoa. Tuwe watu ambao wanatoa. Kutoa kusaidia watu na pia kutoa vile tunaambiwa katika Biblia. Nikimalizia, tuko na vitu ambavyo vinaitwa styles ama ishara. Katika Biblia kuna vitu ambavyo tulipewa. Hiyo yote ni tamaduni zetu. Kuna vitu ambavyo tulipewa katika Biblia ya kwamba kule kumega mkate na kukula meza ya Bwana inaashiria mkate na kikombe inaashiria mwili na damu ya Bwana. Hiyo ndio ishara tumepewa. Kitabu cha Marko hatusome 12:14 to 24. Hatusome. Ishara ingine kitabu cha Marko 14 mstari wa 22 na 24. Na mkumbuke kwamba niliwaambia nitauliza swali nikimalizia. Tunaambiwa hatusomi hapo, lakini mtajisomea. Na pia makaratasi haya nilichapisha nitawaachia. Sasa kukula mkate na Kikombe kwa Pasaka inaashiria wewe kukunywa damu na kula mwili wa Yesu. Na tukaambiwa pasipo mtu kukunywa na kukula hatuitani kitu, Masihi alisema. Kwa hivyo lazima tukule Pasaka. Pia ishara nyingine, saa zingine wageni wanakuja. Tukimaliza kukula meza ya Bwana kuna kutawadha miguu. Kutawadha miguu inaashiria ile unyenyekevu ulio nayo. Hiyo ndio ishara moja nyingine pia inaashiria ile unyenyekevu ulio nayo. Wageni saa zingine kwenu akifika kwako huko, unaandaa maji umuoshee miguu. Kufanya hayo yote ni inaashiria kwamba umenyenyekea mbele ya Bwana. Pia ishara nyingine tena ni kwamba kuwekelea kupakwa mafuta kwa mtu pale ambapo anatawazwa kuwa mchungaji, ama yule ambaye ni mgonjwa, kupakwa mafuta kwake inaashiria kwamba roho hiyo ndio tunaambiwa kwa Biblia ya kwamba hata tunapomwombea watu ambao ni wagonjwa tumpake mafuta katika jina la Yesu na watapona ikiwa wamefanya dhambi. Kitabu ya Yakobo 5:13. So kupaka mafuta kwa mtu anapoombewa kama ako mgonjwa ama anapowekewa kuwekewa mikono kwa mchungaji, inaashiria kwamba power ya Mungu ama nguvu zake zimewekwa juu yake. Nikimaliza maliza, tuko na mila pia. Tuko na mila. Mila ya kwanza ni kwamba ubatizo ni lazima kwa watu wakubwa na kuwekelewa mikono kwa watu wadogo. Na pia baadhi ya hayo nimeongelelea. Maneno yetu pia, maneno yetu yaweze kuwa yale ambayo inamtia nguvu mtu na inaneemesha. Hiyo pia ni tamaduni zetu, vile tunaongea tukiwa huko nje. Hakuna vile tunaongea huko, si haikuwa kanisani, si tulikuwa siasa. Hata wakati wa siasa tunahitajika kuwa watu ambao maneno yetu yananeemesha, yanapea mtu neema. Nikimalizia, kuna vitu vingine sikuongelelea. Nikimalizia, tukishika tamaduni hizi tutaweza kusimama mbele za Bwana na kushinda ibilisi. Kwa sababu sisi tuko katika ulimwengu huu kufanya kazi moja ya Bwana na pia kufanya vita, na kufanya vita kwetu ni kule kushindana na nguvu za ibilisi. Na tunasimama, tukisimama hayo, tukifanya hayo yote na kusimama, tunaweza shinda na tuithi ufalme ule. Atukuzwe Masihi. Labda niulize kwa sababu ya ile upande wa kwanza wa imani, kule kubatizwa. Sikuingia sana Biblia niwaonyeshe ya kwamba ubatizo ni jina moja, kwa sababu wakati haikuruhusu. Lakini kwa sababu ya kwamba kwa sababu kwamba kwanza mnaelewa kwamba ubatizo ni jina moja, kwamba sikuingia sana, lakini ikibidi tutaingia siku nyingine kuwaonyesha ya kwamba ubatizo ni jina moja. Wangapi wanahitaji ufalme ule wa mbinguni? Nataka nione kwa kuonyesha, kuweka mikono juu. Wale ambao wanataka kurithi ufalme ule. Asanteni sana. Wangapi wanataka kubatizwa? Wangapi wanataka kubatizwa? Kwa sababu tumeelewana ya kwamba tumeweza kuonyesha katika Biblia ya kwamba vile ambavyo inatakikana na Baba yetu.
Kwa hivyo nataka mfikirini watu wa Mutini. Tukiwa kwetu tunawakumbuka kila wakati. Na tumeona ni vema tukikusanyika, hata Biblia inatuambia kwamba mnapokusanyika msemezane ukweli. Msemezane nini? Ukweli. Msemezane ukweli. Na ukweli tumeambiwa ni ukweli wenyewe unatuweka huru. Ni ukweli unaotuweka nini? Huru. Kwa hivyo sitaki niendeleze sana. Nataka nikome hapo nikiwaachia kwamba fikirini waumini wa Mutini mnafaa kubatizwa ili pamoja turithi ufalme ule. Na kwa sababu muda tukiwa ulimwengu huu tunaishi leo, hatujui kesho kama tunaishi. Hata saa zingine mtu anaenda tu hivyo. Nilikuwa nasikia mtu wa huko kwetu amekulwa na hii nyama inaitwa wasp. Inaitwa nini kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili. Kuna huyu mnyama anaishingi huku huku. Saa zingine inakula mtu. Inauma kama inakaa kama nyuki. Lakini hebu sema kwa Kikamba ya watu wasikie. Nani amejua hiyo? Hiyo iwe. Sasa mtu wa huko kwetu akaingia kwake akakulwa na iwe. Akalala akalala, siku ya pili anaaga. Kuaga ni kila wakati. Unapata hata kuelewa mtu mwingine hata anatembea barabarani, basi anafikiria mambo zake. Kumbe hata anafikiria mpaka ajue ya kwamba ameingia katikati ya barabara, anagongwa na gari. Anaenda. So kwenda ni wakati tusiojua. Hatujui tuko hapa lini leo, hatutakuwa hapa lini. Tunasikia watu wengi wanatangazwa kwamba wameaga. Hatujui ni wakati upi sisi tunatangazwa kwamba tumeaga. Kabla ufike wakati huo, huu ni wakati wa uamuzi. Huu ni wakati wa kuamua. Na kuna wakati inafika kwamba hauna usaidizi kwingine. Sijui kama umewahi tena kwamba kuna wakati ambapo inafika ambapo wewe hauna usaidizi mwingine, uko na mama na uko na baba, lakini hata umuite yeye namna gani hawezi akakusaidia. So msaada mmoja ambaye ako hapo pamoja nawe wakati wengine wamepotea ni Bwana Mungu. So unahitajika kwamba umejinyenyekea mbele zake, umebatizwa, wewe ni mmoja wa watoto wake. Ili unapotembea ikifika wakati ambapo vitu mambo yameumana na hakuna usaidizi mwingine, yeye akuwe msaada wako. Kwa sababu ukimwita Baba wetu wa mbinguni katika jina la Masihi, jina lenyewe kwanza, pepo chafu zinatoka, kwa sababu jina lenyewe liko na nguvu, anakusikia, anakusaidia. Kwa hivyo nataka nikome hapo. Labda mnipee salamu, mtatupea sisi salamu, na siku nyingine pia Bwana akipenda tutarudi. Peter Kirui ama Peter Mutuku. Yes, mimi ni baba. Nasema hayo nikingoja ratiba wa siku ya leo. Peter Kirui ama Mutuku ukipenda. Yes, mimi ni bwana wa kwangu sasa. Na mimi ni baba pia. Ama useme da Cherono, Baba Cherono ama Baba Kipng'eno, yote ni yangu. Asanteni sana, Bwana awabariki. Pole sana sikupeana wakati wa swali. Mtanisamea.
Mwalimu, tumeshukuru kasema sana.
Naweza kuja mbele hapa ama utauliza hapa?
Nitauliza wewe.
Sawa.
Tukafunzwa tukasema ni asante. Tumesikia ubatizo ni kwa maji mingi. Hatujui hapo tunataka kufafanua ni maji yenye iko kwa kisima ama ni moto, ni maji iko kwa mto. Hapo swali. Maji inatembea ama ni maji kwa kisima? Hapo hatujaelewa.
Tena tukasikia ubatizo kwa watoto wadogo wawekelewe mikono. Ni kuanzia miaka mingapi?
Hata saa hata sekunde. Yaani akizaliwa tu untouchable.
Kufika mpaka wapi? Mpaka miaka mingapi? Asante. Ni hayo tu.
Asante sana. Natumai ya kwamba umesikia maswali hayo ya kwamba kubatizwa ni kwa maji aina gani. Hata mwingine anaweza sema maji chafu inaweza ondoa uchafu. Eh? Hata mtu anaweza sema sasa kitu nataka tunaelewana sisi ni kwamba kubatizwa kwenyewe ni kule kuzamishwa, hapo hakuna shida. Na tunajua ya kwamba maji ambayo yanazamisha ni maji ya aina gani. Yaani kubatizwa yenye inaongelelewa kwa Biblia ni kuzamishwa kwa maji. So hapo tukishajua jinsi ya kufanya ubatizo, tunaweza kutuelekeza tuweze kuelewa ni maji ya aina gani. Ni maji ya ambayo yanaweza kuzamisha. Bwana wetu apewe sifa. Atukuzwe Masihi. Na ujue tena kwamba kubatizwa kwenyewe ni ishara. Tukisoma katika kitabu cha Petro 3:21 nafikiri ya kwanza. 3:21. Yes. Nataka usome kitabu cha Petro.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Elohim kwa kufufuka kwake Yahshua Masihi.
Yes. Tunaambiwa kwamba kubatizwa ni kubadilisha dhamiri. Sio kuosha dhambi ya, sio kuosha chafu ya mwili. Na kwa sababu si kuosha uchafu wa mwili, nauliza tena kwamba basi tumeuliza maswali umesikia. Na nikamwambia tena saa zingine unapata mtu anasema kwamba sasa lazima nibatizwe na maji chafu. Maji chafu inaweza ondoa uchafu. Kwanza tujiulize kwanza, uchafu wenye unahitajika uondolewe ni ya kimwili ama ya kiroho?
Ya kiroho.
Ya kimwili ama ya kiroho?
Ya kiroho.
Na nikibatizwa na maji chafu
Umebatizwa.
ikitafutwa sasa wakati wa kiangazi ukosekane upatikane maji chafu. Maji hiyo chafu inaweza kuondoa dhambi.
Dhambi. Yes.
Kwa sababu kubatiza sio kuondoa uchafu wa mwili, bali ni kubadilisha dhamiri. Unapotoka ni ishara kwamba ukibatizwa katika kuzamishwa kwa maji, utakapotoka umefufuka pamoja na Masihi. So haijalishi ni maji aina gani, uwe ni maji safi, uwe ni maji chafu kiasi, wacha niseme chafu. Nikisema maji chafu ni kama ile chafu kabisa, hata mtu hawezi. Haijalishi ni maji aina gani, bora tu ni maji ambayo inaweza kuzamisha. Iwe ni maji ambayo imesimama imetulia, ama ni maji ambayo yanaenda yanatiririka. Bora tu hiyo kwamba ni maji ambayo mtu akizikwa inaweza mzika na
Isiwe siwe.
Nikisema maji chafu haimaanishi mtu asifikirie siwe chuko.
Hapana.
Si kuna huko Nairobi hata unapotembea unapatana na maji, hata unafaa uruke kwanza utoke, kwa sababu ikikukuza Hatuongelelee maji hayo, lakini kuna maji yenye tukiona hata tunaweza ona ni nini iko chini ya maji hayo, kwa sababu ni maji safi kabisa. Na pia kuna maji ambayo hata ukiona hauwezi ukatazama chini kwa sababu ya tuvitu iko ndani yake. Hiyo pia inaondoa uchafu, kwa sababu uchafu yenye tunaongelea si uchafu wa mwili. Unapobatizwa tunasoma katika kitabu cha Ibrania 6, tunaambiwa kwamba hamjui ya kwamba kule kubatizwa inaashiria kukufa na kufufuka kwa Masihi, na sio kuosha kwa dhambi ya uchafu wa mwili, ni kubadilisha kwa dhamiri. So haijalishi ni maji ya aina gani. Ukiwa na silanga, wao pia wanaita silanga. Sisi tunaita silanga. Ile silanga moja tu mnajua. Sisi hata sisi tunaita silanga. Ikiwa ni maji ya silanga inaondoa chafu. Sawa? Ikiwa ni maji ya mto yenye inaenda inaondoa nini? Bora tu umezamishwa. Ukizamishwa kichwa kidogo ibaki haujazamishwa. Lazima uzamishwe kabisa, mwili wote uzamishwe na uamshwe. Utakuwa umebadilishiwa dhamiri na pia utakuwa umebatizwa. Sidhani.
Mwalimu, wacha nikusumbue tu.
Unisumbue.
Ulize. Tumejua ubatizo, kasema hata kama ni maji imesimama ni sawa, hata kama ni maji inaenda ni sawa.
Yes.
Na sisi tukitaka kubatizwa na tutake maji inaenda, kuna ubaya?
Hamtaki maji yenye inaenda?
Yaani sisi tutake kubatizwa
Lakini mnataka ile inaenda.
na tutake ile inaenda, kuna ubaya hapo?
Hakuna ubaya. Kama unataka
Yaani sisi tukae chini tusemezane, tuseme sisi zote tubatizwe, lakini tukijadiliana tutake maji inaenda,
mnataka maji, mnataka ile inasimama. Oh, hamtaki ile inasimama,
ile inaenda.
Yeah.
mnataka ile inaenda.
Yeah.
Yaani tuamue tuseme tutake ile sisi tutake ile inaenda. Kuna ubaya hapo?
Hiyo maji iko na hiyo maji inapatikana, hakuna shida, no problem, hakuna shida.
Tunatafuta mahali.
Bora tu hiyo maji yenye inaenda inatosha kumzamisha mtu.
Yani.
Kwa sababu nimekuambia mtu anapobatizwa hata ipake sikio kidogo, haijazamishwa au hajabatizwa.
Hajabatizwa.
Tumeelewa hapo?
Yaani linganisha na mtu amezikwa na sikio ikaachwa.
Nje.
Huyo mtu amezikwa, hajazikwa, lazima azikwe kabisa, mwili wote usionekane.
Nje.
So ikiwa ni maji ambayo inaenda, bora ni maji ambayo inatosha, ya bora inatosha imzike mtu.
Ni nyingi.
Hiyo iko sawa.
Tusome Matendo 9:36.
9:36, 9:36. Ya, kuna ubatizo ulifanyika hapo. Kuna ubatizo ilifanyika hapo. Nataka tusomewe. Yes.
Na mwanafunzi mmoja alikuwa
Nafikiri 8, 8, 8, 8 and 6.
Ni 8:36.
wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji
Hapo kuna watu wawili wanatembea. Filipo na mtu wa Ethiopia. Ameongea kabisa, akanena mambo mengi wakiwa gagari. Mpaka mtu wa Ethiopia akakubali, na alipokuwa anatembea akapata maji. Haikosi maji hayo yalikuwa mengi, inatosha kumzamisha mtu. Sasa akasema, naona maji hapa.
tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Tazama maji haya. Ni nini inanizuia nisibatizwe? Akaambiwa ukimwamini kwa moyo wako,
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
kwa moyo wako inawezekana ubatizwe.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Masihi ndiye mwana wa Elohim.
Wakashuka. Na muamini ya kwamba Yeshua Masihi ndiye mwana wa Elohim.
Akaamuru lile gari lisimame.
Akaamuru lile gari likasimamishwa, wakateremka wawili, Filipo na huyo mtu wa Ethiopia, akambatiza.
Wakateremka wote wawili, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Baada ya kubatiza wakaachana hivyo. So mtu ubatizwa kwa jina la Masihi na kwa maji. So ukihitaji maji ambayo yanaenda ni sawa. Bora tu ni maji ambayo inatosha kumzamisha.
10:48 inasema, tuanze na 47.
Ehe. 10:48 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 47 inasema, anza na 47 inasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Ehe. Nani anaweza kuwazuia wasiingie katika maji?
Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Akaamuru wabatizwe katika jina la Yeshua Masihi ama Yesu Kristo.
Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa kwa
Bwana asifiwe. Kubatizwa kwao hatujaambiwa ilikuwa maji aina gani, lakini tunajua kwamba ikiwa maji ambayo yalikuwa yanaenda ama yanasimama, bora tu ni maji ambayo yanaweza kumzamisha. Hata ile ya Filipo pia hatukuambiwa ni maji yenye yalikuwa yanaenda ama yanasimama, lakini ni maji ambayo yalikuwa na
naenda
Yanasema.
uwezo wa kumzamisha mtu. Pia tukiona kwingine tunaambiwa pia tena kwamba Yohana alikuwa anabatiza kwingine anaitwa Ainon, kwa sababu kule kulikuwako na maji mengi. Kusemekana maji mengi ni mengi kiasi ya kwamba kiasi ya kumzamisha mtu.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Oh.
Kuna mmoja alikuwa ameuliza about the age.
Oh, watoto.
Okay. Sijajibu kweli. Sasa mtoto anapozaliwa amekanyaga dunia hii, apeane kwa Bwana kwa njia ya kuwekelewa mikono. Kuwekelewa mkono kwake atakaa nayo mpaka wakati ule
Sasa kujiamini.
ameweza kujiamulia.
Peke yake.
Kuna watoto hawajaweza kujiamulia vitu. Sasa ikiwa bado hawajajiamulia, hiyo ndio ubatizo yao. Na Bwana akija tutapata wote uzima wa milele.
Sana sana tunasema adolescence. Mtoto akifika hiyo age ya kubalehe amekuwa adolescent. Yeah.
Anabatizwa.
Bora ameamua
Na Marko inasema anayeamini na yule mtoto aamini mwenyewe.
aamini mwenyewe.
Kwa hivyo kuanzia miaka 12 kwenda na juu, no problem.
Hapo
Anaweza kubatizwa kwa maji.
Yeah. Bora aamue mwenyewe.
bora ni mtu au ameamua. Lakini tena nafikiri kabla mtu abatizwe kuna maswali kidogo kidogo ataulizwa na pastor.
Tunauliza.
So tuache hapo iulizwe pale.
Sawa.
Kuna swali lingine hapa. Nimeongelelea kukula kwa meza ya Bwana na kukunywa damu yake, lakini sijasema ni nani anafaa kukula mwili wa damu. Ni kila mtu. Swali nzuri sana. Sasa kukula kwa meza ya Bwana, kula kwa meza ya Bwana. Nasikia watu ambao hawajabatizwa wenye wako huko nyumbani huko wanaweza sikia kwamba mtu akikula meza ya Bwana ako na uzima, hata wao wakuje.
Yeah.
Wanaweza kuja wakisema kwamba nimesikia kuna kitu inakulwa leo yenye mtu asipokula hata uzima.
Hata
Hata yeye anakuja anafika hapa. Wenye wanafaa kukula meza ya Bwana ni watu wazima ambao wamebatizwa. Hebu weka mstari, watu wazima
wale wamebatizwa.
ambao wamebatizwa. Yeah. So ubatizo ni kitu ya yenye inahitajika katika mtu ili mtu aweze kukula meza ya Bwana. Nataka tu nijibu hiyo kwa ufupi hivyo.
Ujibu pia pamoja na watoto.
Na watoto wenye wamebatizwa.
Ukiwa na watoto wale wamebatizwa ni watu wazima. Bora umebatizwa.
Bora tu amebatizwa. Najua hata yule mtoto, unakumbuka yule mtoto ambaye ameonekana kwamba ameweza kujiamulia vitu akabatizwa. Huyo ni mtu mzima.
Yeah.
Huyo ni mtu mzima ambaye anakula meza ya Bwana.
Yeah.
Na meza ya Bwana pia ikifika wakati huo tutaongelea mengi, lakini inahitajika mtu ajitakase tena, kujiandalia. Yeah. Na muda wake utakapofika labda tutaongelea mengi. So kwa hapo na kwa hayo machache nataka nikome hapo.
Kwa pia kwa kusema pia ukimalizia kwa watoto tunatengeneza kitu kama kashirika. Tukule pamoja na watoto, ndipo sasa hivi tunakula meza ya Bwana wasione ni kama wametengwa. Hii ni kwa wale wamebatizwa, hii sherehe nyingine ni kwa wale ambao ni wa kanisa.
Tusema isikike.
Nasema ikifika siku ya Pasaka huwa tunatengeneza sherehe. Tunatengeneza chakula, tunaandaa chakula cha jioni. Ndio Paulo unasikia anasema hakuna manyumba ya kukula. Sasa sometimes kuna wengine ambao hawana kama wanafunzi wa shule. Sasa huwa tunaandaa chakula kwa kila mtu ile atakuja, hata wageni wale wamekuja kutazama kile kinaendelea. Kwa hicho chakula cha kawaida kila mtu anakula, lakini sasa wacha waangalie kama wamekula yao, ndio wasione ni kama wametengwa.
Nafikiri asante sana. Nafikiri mmeelewa ya kwamba ikifika wakati ule wa kukula meza ya Bwana, kwanza tumeandaa meza ya Bwana iko hapo kando, tuwe tumetengeneza chakula kingine pia
Ya kila mtu.
Ya kila mtu, ya watoto. Kwa sababu kuna watoto waliwahi uliza swali kwingine, wanasema sasa inapofika siku ya Christmas, kwa sababu Christmas si ya Wamasi. Sasa inafika siku ya Christmas mnatuambia sisi hatukuli, na ikifika siku ya Pasaka pia hatukuli. Sasa vile tumeelezewa ni kwamba kuweko na chakula kingine wakati huo, ili watoto wakule Na wageni na kila mtu.
Na wageni.
Sasa tukienda sasa meza ya Bwana, kwa hiyo meza ya Bwana si chakula ya kushibisha, si chakula ya kushibisha, ni ishara. Hata ukiona vile inavyoendelea, si chakula ya kushibisha. Ndiposa Paulo akasema ya kwamba, tusoma Korintho ya kwanza 11, na tusome tena kwa sababu muda umeenda. Anasema ya kwamba kusanyiko kwenu kusiwe wa ku, yaani mtu awe amekula nyumbani kwake kwanza chakula, ili tunapokusanyika hapa tukusanyike kwa ajili ya meza ya Bwana. Kwa sababu meza ya Bwana si chakula ya kushibisha. Asante sana, asante sana. Bwana programu, karibu.
Thank you very much, mwalimu. Tumwambie nini mwalimu? Asante sana. Na abarikiwe. Mlikuwa wanafunzi wa kuandika. Andika tu hii, hatusomi tena, sasa ni kuandika tu. Waefeso 2:17 to 22. Ndio ifunge hiyo maneno ya mwalimu. Mwende mkijisomea, msome mko mnajua mtuku nafikisha hapo.
Waefeso 2
17 mpaka 22. Na msome na muweke kuweka kwa matendo. Mtuku ametufunza mambo mingi sana. Na ni asante kwa kuuliza maswali. Wanafunzi wenye wanataka kujua wanauliza maswali, which is also very good. Sisi wengine pia, mimi kama nyinyi, vile nilisikia mlitoka Jumapili, unajua sasa nikasema sasa mimi pia nilitoka huko. Nikatoka huko nikakuja kabisa. Sasa mimi nikakuja nikakutana na maji, nikasema si hii ni maji. Nikaambiwa ni maji. Nikaweza pia na mimi kufanya nini? And it is never too late, maji. Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa nini?
Wa mwisho.
Wewe ulikuwa wewe ni wa kwanza ya shule. Pastor ni wa kwanza katika hii nyumba, si ndio? Akifuatwa na labda Pastor Elizabeth na labda huyu mzee na mzee mwingine. Lakini nyinyi wenye mtazaliwa hata leo ama kesho wa nini?
Wa kwanza.
So msione kama mmechelewa kufanya nini? Yes. Sijui tutasimama kwa wimbo nusu, kuna wimbo nusu. Tusichoke kukaa. Tuimbe wimbo, nikisema nusu namaanisha isiongezwe kwa moja, si ndio? Tukienda tena kufundishwa tutachoka na tutashika. So lazima tukule ugali ukiwa na nini? Tuseme tunasaa ugali kila dakika. Kila dakika watu watakuwa wanasema tutapata waine tuko hapo chini, si ndio? Tusimame kwa ajili ya hiyo. Wimbo iko ni moja kabisa. Inawezekana hata ikuwe ni moja hiyo tu. Kazi ikitosha mwisho hapo tutaimba vile tuliimba siku ile, si ndio? Tuliimba tukacheza hapo mpaka tukatoka hapo nje tena. Ni kama nafasi ilikuwa tukacheza hapo nje sasa.
Yerusalemu, Biblia imani yako.